Nikiwa rais ndani ya miaka 5 mimi naleta kombe la Afrika hapa Tanzania. Sasa eti mchezaji eti wa kupeana peana, yaani mpira wanachanganya na siasa, makocha wanachukuana kisiasa, mtasonga mbele wapi? Yani makombe mtayasikia tu, alafu baadaye wanalibatiza jina eti. Mimi siwezi kuliita jina la Ngombale. Goli la Ngombale sihitaji. Goli la baba silihitaji. Mimi nahitaji goli la wazalendo, kwamba mzalendo huyu kapambana, aitaka kufia uwanjani, kapata goli. Hilo ndio goli la mzalendo. Tena atakula matunda kweli kweli huyo. Nitampa hela nyingi goli la mzalendo. Naweza nikalipata milioni 20 kwa timu ya taifa. Goli hili moja la mzalendo. Sasa watu siasa tu. Eti nyumbani unafungwa. We kocha uhame nchi. Unafungwa nyumbani tena mechi muhimu, hafu baadaye mnacheka cheka nao tu. Yaani mechi muhimu, serikali inatoa pesa kusapoti, halafu wewe unafungwa nyumbani. Mchezaji anacheza uwanjani kama ajala. Si bora nije nichukue ndugu zangu tu wenye nguvu wao. Nije nichukue wasukuma marafiki zangu hapa ambao wana nguvu wao wakimbia uwanjani. Mnachukua wachezaji kwa kupeana peana legelege uwanjani. Yaani mtu anacheza mpira utazani kama ajala. Mimi nimecheza mpira mpaka na kina Damian Kimti. Nipiga mpira kweli mimi. Mimi nimecheza mpira na mchezaji wa Simba Damian Kimti pale Kibaha. Mimi nikikaa hapa nikipiga mpira kula daki mtu. Sasa mchezaji anatembea kama ujala hivi. Timu ya taifa sala tu. Nipeni nchi tarehe 29 nisafishe nchi. La mwisho kabisa nataka niwaambieni, nchi ya aina yoyote au nyumba ya aina yoyote ukitaka kuingia mpya au hata ya zamani kama unataka kuhamia, ni lazima usafishe. Uongo kweli? Si lazima ufanye usafi? Uongo kweli? Ngombale anataka kuhamia nyumba fulani, amejenga nyumba mpya, si lazima isafishwe ndo niingie? Nimeapa sitaingia Ikulu mpaka nisafishe hii nchi kwanza. Mafisadi wote nipambane nao. Siwezi mimi nikakimbilia Ikulu mafisadi nikawacha nje. Katoro oye! Katoro safi! Ndugu zangu, kwanza nawashukuru kwa kunisikiliza muda mrefu sana. Huu ni uvumilivu wa kutosha, na nyinyi ni wazalendo wa kweli, na nyinyi ni wapiga kura wa kweli. Ifikapo tarehe 29 nichagueni mimi Kingunge Ngombale Mwiru niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Asante sana. Hizo ndio kura za kishindo, hayo makofi mnaoyasikia. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Geita, Mungu ibariki Katoro. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane tarehe 29, msubiri matokeo.
Mgombea urais Kingunge Ngombale Mwiru, tunamwombea baba.
Makofi kwake Kingunge Ngombale Mwiru.
Katika mkutano wa kampeni wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kingunge Ngombale Mwiru kupitia chama cha wakulima AAFP amezungumza vitu vingi sana, lakini pia katika mkoa wa Geita ni miongoni mwa mikoa hapa nchini Tanzania Ambayo ina madini mengi sana. Amejaribu kuwakumbusha wakazi wa maeneo haya kwamba yeye huenda ndo akawa kiongozi pekee hapa nchini Tanzania kwenye listi ya wale wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wanajua madini mengi zaidi.
Asante DJ, asante DJ. Wakiondoka mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kingunge Ngombale Mwiru.
Amekuwa akiyasema haya katika mikoa tofauti tofauti ya Tanzania, lakini tulipofika hapa mkoani Geita amejaribu kulikazia kwa sababu ni miongoni mwa mikoa ambayo inatoa madini mengi zaidi.
Hivyo ndivyo alivyomaliza katika viwanja vya Satellite. Kwa hiyo kwa niaba ya chama cha wakulima AAFP tujitokeze wananchi tarehe 29 asubuhi na mapema tu tukapige kura ndio kwa mgombea urais wa chama cha wakulima.
Kwa hiyo tumemsikia, lakini pia vile vile swala la mafisadi katika maeneo haya amelizungumzia kwamba yeye ana namna pekee ambayo ameiandaa kuhakikisha kwamba anakwenda kuwakabili wale mafisadi wote ambao wanafisadi mali za umma, na sera ni ile ile kwamba yeye ataandaa
Ukienda kwenye ile pepa ya kupigia kura, hesabu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Ukiona namba 6 utamwona Chumu Juma Abdalla, mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano, lakini utamwona Kingunge Ngombale Mwiru au Sambimbi wa Tanzania, Twahoro wa Tanzania.
akishinda hawezi kwenda Ikulu moja kwa moja, bali ataagiza mamlaka zinazohusika kwa maana kwamba usalama wa taifa kwenda kuchimba bwawa la mamba katika Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutafuta mamba. Na jana na leo amesema kwamba anataka kutafutiwa mamba wakali ambao watakuwa wanakwenda kudili na wale mafisadi ambao wamefisadi mali za umma na kuwaacha Watanzania wakiishi katika maisha magumu.
Utapiga kura yako ya ndio na utakuwa umefanya maamuzi ya kweli. Kwa kupitia hapo tumemaliza mkutano huu. Tunashukuru sana watu wa Katoro, viwanja vya Satellite, tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Kutoka katika viwanja hivi vya hapa Katoro mkoani Geita, mimi naitwa Abutwali Mustafa, mwenzangu ni Bado TZA.
Huduma zingine ziendelee.
Asante, hadi wakati mwingine.